Kabla Bwana Yesu hajaja kulichukua kanisa, lazima ujue safina yako ipoje. Je, Bwana alichokuagiza ndicho ambacho umekifanya, au umechukua mbao fulani kwa sababu za mlingoti zipo hata niweke za bei rahisi? Hapana, lazima tufuate maagizo ya Kristo. Sio kwa sababu vipo vya bei rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomuona Nuhu, ninamuona Nuhu yupo katika upande wangu. Sijui wewe unamtazama Nuhu kama nani, ila mimi namuona kama yupo kwenye mpango wangu mwenyewe, kwamba Bwana ameniambia wakati huu, hebu simama, jenga safina, nenda katafute mbao za mpingo. Mbao hizi labda kwa wakati huo si mbao bora, zinakuwa na gharama. Mbao ambazo zina ubora mkubwa lazima ziwe za kiwango cha juu kuliko mbao zingine. Lakini pia anaambiwa hivi, atakapoanza kujenga asijenge vile anavyotaka yeye kama bwalo hili. Anaambiwa akate vipande. Tena vipande hivyo anaambiwa na Bwana Yesu, kwa sababu kama angeamua yeye angesema kwa sababu nina labda watoto wa kike na wa kiume niweke viwili. Lakini Bwana Yesu anazungumza, anasema gawa vyumba ndani yake. Vyumba vingapi? Bwana Yesu anajua alichomwambia. Amina. Na anamwambia upake lami. Kwa nini anamwambia apake lami badala ya kupaka labda rangi au simenti? Kwa nini amwambie lami? Kuna ubora katikati ya lami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anamwambia urefu wake, anaongea kwa vipimo anavyovitaka yeye. Anamwambia 139 kwa 25 kwa kimo cha urefu wa mita 15. Hata mimi tu ungeniambia Bwana, hii nyumba ya kwangu mimi, unaniambia Bwana jenga urefu wa wewe unaotaka, nisingelikusikiliza. Amina. Lakini Nuhu kwa sababu ni Mungu anasema, anaisikiliza sauti ya Mungu. Haangalii kwa namna gani ambavyo ataumia, haangalii kwa namna gani ambavyo atateseka. Anachojali ameisikiliza sauti ya Mungu na anataka atengeneze safina. Nataka nizungumze na mtu mmoja mahali hapa. Yule Mungu aliyemwezesha Nuhu kujenga safina ndiye ambaye hata leo anaweza kukuwezesha wewe katika ugumu wa maisha ulionayo, katika hayo mateso ulionayo, Bwana atakuwezesha kutengeneza safina yako. Sema amina. Nuhu anatengeneza kufuatana na maagizo Mungu aliyomwambia. Anaanza kutengeneza safina. Katikati ya kutengeneza safina, wapo watu ambao walikuwa wanamuona Nuhu wakati wote. Wapo watu ambao walimtazama Nuhu katika majira hayo. Hata leo nataka nizungumze na mtu hapa. Wapo watu wanakuona katika mazingira hayo, lakini yuko mwanaume mmoja, Yesu Kristo, anayekutazama tofauti na wao. Wanakuona uwezi, jipe moyo. Yuko mwanaume mmoja anayesema utaweza. Yuko mwanaume mmoja anayesema inawezekana kutengeneza safina katika hali ulionayo. Haijalishi uchumi wako, haijalishi maisha yako, haijalishi staili ya maisha unayoishi, yuko Yesu, yuko mwanaume anayeweza kutenda katika majira yote. Sema amina. Unajua Nuhu akaangalia staili za maisha yake. Mwanaume huyu akasema, hawa hata wakiniona hivi nilivyo, sijui alikuwa mzee kama babu, sijui alikuwa mzee kama babu mdogo, sijui kama wewe, I don't know. Lakini ninachojua wale watu walimtafakari namna alivyo. Na wakati ule anapojenga safina, hakujenga baharini, alijenga kwenye nchi kavu. Watu wakajaji, huyu mzee amechanganyikiwa, hamna anachokiwaza. Angalia kama atatoboa, tuone kama ataweza, tuone kama atafanikiwa. Lakini mwanaume Yesu aliyetoa maagizo, yeye anayo amri katika kila neno lake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu anatengeneza safina.
Anaanza kutengeneza, anatafuta mbao, anaweka pale, anaanza kugawa vyumba, anachukua lami. Wakatokea wazee wenzake wakamwambia, mzee, vipi wewe umechanganyikiwa katika majira haya, unatengenezaje safina kwa hali hii? Tena kwetu huku hatujui maji, hatujui mito, hatujui hata bahari ipoje. Wabena wenzangu, amina. Wakinga mapembelo. Woo! Hey, sisi hatujui bahari. Ukiniambia mimi nikaogelee na kufa. Sijui. Amina. Ukiniambia Bwana nenda kadumbukie kwenye maji, sijui. Wazee hao wanasema huyu anatuelezea kitu gani? Ikiwa hata kuogelea hatujui, anatengenezaje safina? We mzee umechanganyikiwa, tunaona unazeeka vibaya, tunaona maisha yako yamekuwa uchizi. Ukimpokea Yesu lazima zifyatuke kidogo, alafu ndio mambo ya Kristo yaendelee. Sema amina. Hawatakuelewa wao, ila Yesu anakuelewa. Hawatakujaji wao, Bwana Yesu anakujaji. Haleluya. Haleluya. Nuhu akasema acha mnavyoona, lakini ninajua ninachokifanya. Ninajua maagizo niliyopewa. Haleluya. Unapotengeneza safina yako, lazima ujue kile ambacho wewe mwenyewe binafsi umetendewa na Yesu. Lazima ujue kile ambacho wewe binafsi Bwana Yesu alipokutoa. Wengine tungelipotea kabisa, hata historia zetu zisingelikuwepo, zingelisahaulika zamani. Lakini kwa ajili ya mwanaume Yesu ametupa nafasi ya kujenga safina yetu kwa wakati huu.